Stori kubwa ambayo inatamba kwenye mitandao sasa hivi ambayo nikaona nikusogezeni kuhusu Jonijo kuondoka Wasafi kipindi hiki hapa na kuhamia team EFM, timu ya Majizo, au sio? Sasa kama utakumbuka vizuri, Jonijo ndio alikuwa msajili wa kwanza pale Wasafi Media kipindi kile ambacho inaanzishwa, na sasa Wasafi na kama miaka almost mitatu hivi kama sikosei, na yeye ndio alikuwa sajili la kwanza au msajili wa kwanza. Sasa ghafla tu for no reason ambayo akiisikia amehamia EFM, na hii sijui ni kutokana na dau kupanda ama ni nini, lakini wanazengo wengi bwana, unaona wameongea lao, wengine wameongea yao kuhusiana na Jonijo kuondoka Wasafi, wengine wakimzushia kwamba Majizo anataka kuisambaratisha Wasafi Media na ndo maana amemleta Jonijo Wasafi, lakini pia Dida atafuata. Wanazengo wamekuwa wameongea mengi sana kuhusiana na ujio wa Jonijo kwenda EFM. Nini mtazamo wako juu ya hili? Hebu niambie hapo kwenye comment section, wewe unaona vipi? Je, Majizo anataka kuisambaratisha Wasafi ama ni nini? Drop hapo comment yako. Usisahau pia kusubscribe YouTube channel yetu, au sio? Mpaka next time, bye bye.